Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limetakiwa kuwekeza kwenye miradi yenye tija na kuzingatia makusanyo kwa mujibu wa sheria, ambapo kwa sasa kumekuwa na ongezeko kubwa katika makusanyo. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema hayo alipotembelea kiwanda cha Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB kilichopo Kizota jijini Dodoma, huku naibu waziri wa Kilimo akisisitiza wakopaji kutumia mfuko huo.
Tumetembelea Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Hapa kuna uwekezaji wa bilioni 3.6 uliofanywa na NSSF kuboresha kiwanda cha kutengeneza mafuta ya kula ya alizeti, lakini kuna kiwanda ambacho pia kimeboreshwa kwa ajili ya kutengeneza nafaka ya unga. Sasa hilo ni agizo la serikali, waingie kwenye uchumi wa viwanda, na hapa tumeshuhudia mkopo wao umefanya kazi nzuri sana.
Taasisi yote ya Wizara ya Kilimo itakayokopa fedha katika taasisi kama NSSF, ni lazima wafanyakazi wa kiwanda hicho wawe chini ya mfuko wa hifadhi wa taasisi iliyotupatia fedha. It is fair deal, kwa sababu bila ya fedha hizo taasisi hiyo isinge leo operate. Hapa tuna wafanyakazi wa kudumu 32, lakini tuna wafanyakazi wa muda 110. Kwa hiyo ni vizuri wafanyakazi hawa wakawa ni wanachama wa taasisi ya mfuko wa hifadhi.
Mkurugenzi mkuu wa NSSF William Erio akataja mradi huo, huku mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho akizungumzia hatua walizopitia toka alipopata mkopo huo.
Uwekezaji katika viwanda tumeiweka katika maeneo mawili. La kwanza ni kuwekeza sisi wenyewe moja kwa moja kama tunavyofanya sasa katika viwanda vya sukari vya Mbigiri na Mkulazi kule mkoani Morogoro, lakini pia kuwekeza kwa kutoa mikopo kama huu ambao tumekuja kushuhudia leo. Tuliwapa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ambao wamewekeza kwa kuvifufua na kuweka mashine mpya katika viwanda vya mahindi na alizeti.
Mwaka 2017 tulipata mkopo huu wa bilioni 3.6 kwa ajili ya kujenga viwanda hivi. Na viwanda hivi vimeanza kufanya kazi tokea mwaka jana Disemba, hiki cha mahindi lakini pia hiki cha mafuta sasa kimeanza kazi. Na kwa kweli mkopo huu umetusaidia sana kuweza kutimiza azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kufikia uchumi wa kati wa viwanda. Na viwanda hivi ni viwanda vya mfano vya jinsi ambavyo mifuko ya jamii